Mwanzo 22 mstari wa 7. Genèse chapitre 22 verset 7. Mwenye iko na Kifaransa asome hata kama hana microphone. Tutamsikiliza vizuri haraka haraka sana.
Verset 7, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Alors Isaac parlant à Abraham, son père, dit, Mon père, et il répondit, Me voici, mon fils. Isaac reprit, Voici le feu et les bois, mais où est l'agneau pour l'holocauste? 8. Abraham répondit, Mon fils, Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau pour l'holocauste.
Amen.
Et ils marchèrent tous deux ensemble. Amen.
Amen. Tunaweza kaa. Nina somo nimeanza kwa ibada ya kwanza inasema tabia za watu waliookoka. Salimu ndugu yako mwambie kuna tabia ya watu waliookoka. Kuko hali watu waliookoka wana tabia yao. Dunia mko aina tano ya watu. Aina ya kwanza ni watu ambao wana croire ku existence ya Mungu na wakamwamini, wakabatizwa kwa maji mengi, wakawa wana wa Mungu. Hawa ni wachache sana. Aina ya pili, kuna watu ambao wanajua Mungu yupo lakini hawamhangaiki. Ukiona mtu anakia kuibada dimanche, anaacha kazi zenye angelifanya, anakia mkilti, uyue anaamini Mungu yupo na anamheshimu. Lakini hawa wa pili wanajua Mungu yupo lakini hawamheshimu. Ni mikoshi kuishi bila kanisa, fasi ya kusikia neno la Mungu. Tuko naona watu wakipata shida ndio wanakumbuka kanisa. Aina ya tatu ambao iko duniani ni watu ambao hawajui kama Mungu yupo. Mimi nimezunguka sana mdunia. Kuna nafasi nimesema habari ya Yesu, mtu akaniuliza Yesu ni nani? Iko wapi? Hajui kama Yesu iko. Aina ya nne mdunia ni watu ambao ni waabudu shetani, a magicien, watu wa giza. Kuna watu wanajitapa, anakuambia yeye ni, anakuambia mimi ni mchawi, yeye peke anakuambia waabudu shetani. Na aina ya tano ni wenye habiko kubyote, kwa Mungu haiko, kwa shetani haiko, na mdunia maisha haikamati. Kitakachotutofautisha haiko kabila, haiko masomo, haiko pesa mfuko, ni tabia. Hawa wa Mungu ambao wanamjua hawezi kukamata dawa, alivyoimba mwimbaji. Hawezi kwenda mnyumba za wafumu, hawezi kuchanga Mungu na jina la shetani, hawezi mchanja. Manake yeye anatumainia Mungu 100%, anatumainia Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu asikudanganya, hakuna dawa. Kama haujui kitu, haujui kitu. Ni kama utafute dawa ya kuimba na hauna sauti. Mimi nimeona kama hakuna buchawi ni wakati Kongo iko nashambuliwa kila siku na hakuna hata mlozi wa kutulogea mtu mlongi. Hatuna hata umoya wa kupana kabunda.
Donc hakuna uchawi. Sasa unatakiwa kuwa fier na imani yako ya Ukristu. Pote unapita unajisikia nipo sawa. Hawezi kuwa unaokoka alafu mndoa yako mwingie mapombe, miziki yenye haina mwanzo na mwisho. Unaokoka lakini fasi unashinda usutwa inakupanda fasi zote. Wakristu waliitwa Wakristu kwa hali yao ya kutembea na zikupo tabia za yule aliyeokolewa. Mimi siokoke kwa kutaka kufurahisha watu. Naokoka kwa ajili ya yule aliyeniita, na mimi natazamia uzima wa milele, na nikimkosea yeye narudia kwake. Na hii inafanya imani yangu iwe na misingi bora. Tungelikuwa jinsi dunia inawaza au inasema, kama kazi ya Mungu haiko jinsi ilivyo, kwa sababu hamuna ujanja. Na nitakupa zile tabia. Mungu anamwambia Ibrahimu, nipe mwana wako Isaka wa pekee, umtoe, umchinje, umchome. Ibrahimu anafanya siri, anakamata Isaka, anakamata watumishi wawili, anaelekea kuchinja Ibrahimu, kuchinja Isaka samahani. Kufika mjia, Isaka anaona hii safari iko suspect, hatuwezi enda hivi, kuna vitu vinakosekana. Akauliza swali la kibibilia, kaambia baba, tuongee kidogo. Kuni hii, mlima ile, kisu hii, sadaka iko wapi? Hii swali iligusa roho ya Ibrahimu sana. Ibrahimu akamwambia usiogope, Bwana atajipatia. Lakini huku rohoni anajua ni wewe ndio sadaka, wewe ndio ndachinja. Lakini anasema Bwana atajipatia. Nikasema hivi, kabla Isaka aulize kondoo iko wapi, Isaka alitambua uwepo wa mlima. Isaka alitambua uwepo wa kuni na kisu. Ndipo akasema kondoo iko wapi? Usiendelee kuomba Mungu akutendee vyenye uyaona kama hauyareconnaître vyenye uko navyo. Usisumbue Mungu kumwambia nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Tambua kwanza hiki kipo. Mimi siko miongoni mwa watu utasema mwisho ya mwaka inafika, ulijenga nyumba, ulifanya nini? Siko miongoni mwa wale. Kujenga au kutokujenga hainisumbue. Uzima kwanza yenye niko nayo mwisho ya mwaka hii ni sujet ya kumwambia Mungu asante, parce que naandikwa que tout ce qui respire loue l'Éternel. Ndamsifu kwa sababu kwanza ya pumuzi yenye niko nayo. Ambia jirani, mbele ya kuomba Mungu vingine, reconnaître kwanza venye viko. Wewe niko nanungunika shu niko mgonjwa. Uko na bahati kuwa mgonjwa, manake uko mzima. Mwenye iko mumorgue haiko mgonjwa. Oh, maneno yanapita sana, vita inapita, vita inapita juu uko na étoile. Ushasikia vita Njimbuti? Njimbuti hakuna matière, kutakuwa vita gani? Ukiona vita inakuwa sana kwa maisha yako, manake kuna kitu unashinda mwenye iko na kupiga vita. Oh, mimi nanungunika juu ya maisha ya madeni. Maisha ya madeni ni bahati, manake uko na neema ya kupewa deni, lomba ingine. Kula tena ingine ya zaidi ya pale. Oh, Mungu anipe ndoa, siyapata ndoa. Peji unalomba ndoa juu mikrofoni inasimama. Basi kama mikrofoni inasimama utafanya ndoa nini?
Nani niko na amen zaidi ya voisin? Weka mkono juu, sema Mungu, mimi nashukuru kubenye biko. Magumu tuko nayo ni kuwaza Mungu hayatufanyiaka kitu. Kumbe kenye tuko naomba Mungu ni kidogo kuliko kenye aishakafanya. Mwaigoma enye kila kitu iko mwesher, birai iko mwesher, maragi iko mwesher, kifo nayo iko mwesher. Kukufa Goma ikwake na gharama. Huku juma anatangazaga tu, anasema nilikuwa Dar es Salaam, unasikia kwenye radio, ukisikia matangazo utashangaa sana. Wanasema kuna kikao cha wanasiasa kwenye mkoa fulani, sijui kuna waimbaji watakwenda fasi fulani, njoo matangazo. Lakini huku jamaa moja amevamiwa na watu wasiojulikana. Lakini mwa hii mauti ya huku Mungu iko nakupa uzima usiku na mchana. Rudisha makofi kwa Yesu. Reconnaître kwanza kenye uko nacho. Kuna wakati unaweza sema Mungu hayakutendea kitu, kumbe kuna mtu yuko na kutamani wewe. Nilisema ibada ya kwanza, ile vitu ya kusema oh siapata chakula ya fete bila kwa tena. Tungali na komala, chakula ya fete ilikuwa wali na maragi. Wangapi wanakumbuka? Kumbe na nyie chakula ya fete ilikuwa wali na madeso. Ikafika wakati vile vikatoka kutope, tukamia mfriti. Friti inayoishia shusha isha kwa barabara 1000 francs. Donc hakuna chakula ya fete. Chakula ya fete ni uzima yenye iko ndani yako. Nipate vya kukula sina shida, nisi juu tunafanyaka fete kila. Mnakumbuka zamani ulikuwa unaweka nguo ya mfete au nguo ya dimanche na unatia kambegu, unapiga muraba yenye hata inzi ikifika. Leo ni mshenzi njoo anajivuniaka manguo. Ni vitu moya kwa mtu anaweza vala nguo saa hivi mnavala hapa tricot yangu kama ni ya $10 sijue, mais iko na valeur yake tu. Mimi nishakana bibi wa president, bibi wa ministre, anavala nguo tu kawaida, inaweza kuuza hata $50, $100, mais iko na bijou ya 30,000 ya diamant. Sasa unavala manguo wako ma $200 mfuko ma 500 francs. Njoo unaona mtu unalusaka melo hivi namna kitu batakuia bure. Tulikuwa nafikiri zamani maveste njoo heshima. Wende ku general pale utaona maneke iko mvesti. Donc mimi siwezi pigana tena juu sikuvala, juu sikukula. Nashukuru kwa uzima. Weka mkono juu, sema nashukuru kwa uzima tu. Makofi kwa ajili ya Yesu. Tabia ya kwanza ya waliokoka ni esprit ya gratitude, roho ya shukrani. Fin d'année Mungu anatufikisha tumwambie asante. La pili ndilo hili. Baba njo iko anaenda kuchinja mtoto wake. Mtoto anaona voyage iko suspect avec des serviteurs. Ifanye exemple, mkuye huko Asmani. Mzee kuya huko. Msimame hapa. Mnipe masikio. Aba watumishi wawili biko na Ibrahimu. Isaka anaangalia hii voyage, mimi naona kwa tunaelekea kutakuwa pabaya. Hakukamata aba serviteur wawili, anawaambia tunaenda wapi? Simuulize vie. Amone kama mambo inataharibika hapa. Alienda kwa baba yake tout droit. Watu waliookoka hawateti, hawezi kala kumsengenya mwingine. Mtu aliyeokoka anafataka mwenye iko naye shida. Ukiona mtu angali na ile esprit ya kunyotana nyotana, kusemana semana, swate ya kusomaka, swate ya tembeaka, au ni villageois, au ni maskini. Mtu mwenye iko normal, ukimkosea shwa ni mbili, anaweza kuambia kwa adabu, na akishindwa anakuombea Mungu. Hange na mtu mwenye uko naye shida, anainforme wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hatafute solution, anapenda kuaibisha. Geukia mwenzako mwambie, nikikosea niambie mimi. Ndio maana kuna tofauti kuwa mwana na mtumishi. Hao watumishi wangelikuwa Isaka naye ni mtumishi, angeongea na watumishi wenzake. Lakini kwa maana ni mwana wa Ibrahimu, alisema aibu ya baba mimi ndaongea naye, na baba akamjibu. Vitu vingine tunapata shida kwa maana tunavuka watu makanisa wenye hawezi vukika. Ukikuwa na problem na bwana yako mnyumba, unaenda elezea bakwenu ile problem, hata bwana nakusamehe, jamaa haisamehe yake. Bingine unamalizana navyo. Bwana anakupiga ngumi, unasema kabati njo ilianguka kwa hii kichwa. Ni mfano. Ile roho yenye niko na shida na huyu, hey, hange hange sana na ule, iko hivi na hivi, nawaza si Ukristo. Ukristo ni kuambia mwenye niko na shida. Tunamkosea Mungu bila kujua. Na watu wa kuteta wanakuwa wanajilaani wenyewe. Kuna mtu aseme amen. Tabia ya kunyotana muibada, huyu iko naimba se hey, iko najionesha juba muone, tutakurudisha ku village. Waliookoka hawatetane, wanaweza ongea. Hawezi kuwa na commentaire kwa kila kitu. Kuna vitu vingine unaachia utukufu wa Mungu pale. Inaumaka sana na nisha kwambia usiku wake na confiance meme 1% ya mtu mwasha kusema mbaya anaweza hata kukuua, kwa sababu baraka ya mtu ni reputation ya mtu. La tatu, mimi njo Ibrahimu, siambie Isaka kweli, siambie Sara kweli, lakini mwenye anajua kweli ni mie na Mungu peke yake. Tabia ya tatu ya watu wanaokoka, kuna vitu vingine vitabaki katikati yako na Mungu peke yake, kwa sababu kuna mtu mwenye hata unamexplique hawezi comprendre wewe. Rudie fasi yenu. Geukia jina yako mwambie kuna vingine vitu lazima ukufe navyo. Mwambie vile kuna vitu vingine. Wewe tu unataka voyage, passeport ushaipublier ku statut. Mungu wa baba. Est-ce qu'on a yoka frappe ya balozi ya jamaa yako? Ka fiançailles ushapublier. Kwa watu washanishanga akiingia tu mwavyo. Usiku wake una publier projet zako, ukuwe na publier ma réalisation. Usipublier fiançailles, publier mariage. Iko nguvu sana kujustifie venye uliongea, au moins silence yako unaweza justifie. Kinywa hii njo mwanzo ya kuangamiza watu. La discrétion, c'est la maturité. Kuna makanisa tulikuwa naingia zamani, mais walikuwa wanatuonea kabisa. Mwimbaji anashimama, oh, Zambi zako hadharani. Nafia anasimama pale anaanza lia, oh mie shetani lazima afezereke. Shetani anacheka. Shetani afezereke juu iko na heshima. Shetani anahangaikia huko nasema. Njoo vile kanisa vraiment natoka mbali. Nishakalala na wanaume makumi 80 83. Watu wanashangilia kisha wananyotana. Unaona, siku litubu kamwambia Mungu nisamehe, Mungu yeye alisamehe. Sasa unakia kuinformer watu. Vous savez que Dieu pardonne, mais les hommes restent avec l'histoire. Sasa unataolewa mwa ile kanisa. Mkila kanisa mko tu bamere wenye bakufaki. Biko na info zote. Anakuita tu garçon anakuambia kaka una ya 83. Unajibloke we peke kwa sababu uko pumbafu. Ndio pale mtu asikuambukize imani. Mtu mmoja alikuwa ananiambia mbiro, oh baba mniombee Mungu, macho yangu nalainiwa niliona Baltazar. Eske kuna zambi ya kuona? Mimi hata shangazi yangu anasema hata nilainia anavula manguo ndamuona mzuri. Na namwambia unakoma haitanikamata. Kwa kasi unakuona Bukristo ya bongo. Oh, masikio yangu imesikia muziki ya dunia hii. Kala chini. Hakuna zambi ya usisikii. Kuna zambi ya usitende. Nani kunye sikia muziki ya mdunia? Si huko marumba zinapigiwaka hapa, unafurahi haiko juu ya Yesu. Mnakumbuka boro mwe. No, mimi mnanikamata yuma. Mnawaza mimi siyue. Naona tu fiana za nyonga pale nasema huyu jamaa anafika. Unaweza kuya hapa, nashukuru Mungu wa baba alinipatia $100. Watu watakupigia mikono. Alinipatia $500, watakupigia mikono. Lakini kia shukuru sema Mungu alinibariki 1 million de dollars. 1 million de dollars au unasema nilipata kazi ya kupokea 40,000 dollars par mois. Déjà ni invitation ya 40 voleurs. Donc unaona ile 40 mbili. Donc nature ya mwanadamu anapendaka kuone chini. Haiko kila mtu anafurahia bonere yako. Batu biko na besoin bakuone tu kakulombalomba, kakulialia. Ukipanda yulu kidogo watakupa majina ya kila aina. Ndio maana vitu vingine vifanye siri. Hakuna mtu wa roho mbaya kama maskini. Maskini akitoka hapa na migulu mpaka Birere, kila gari ya mzuri anatukanaka. Mnampita kwa sehe bicho ya watu. Mnamtambuka franga za Kongo, wizi tabaua isiku. Haiko kusema na anapenda inchi. Njala inaongezea mtu hasira. Kwa hiyo kama kuna pepo, Mungu atuondolee mwaka inayokuja. Aondoe umasikini. Bapastere ngapi nishapata biko na kia niambia tunakupangiaka hata kuua. Haiko wa pili wala watatu. Na mimi nikienda angalia date yangu ya kukufa mbinguni iko ma 2100 saede. Kisha ile papier isha chuya. Donc hata Mungu aonake yako. Projet ya kukufa sina. Bana wewe uliingia asubuhi ya leo mpango ya kukufa sina. Vile tu siachangaka Mungu na uchawi, hakuna adui mwenye ataniwezaka mie. Vile tu siakiaka compose maprofesi za ovyo hapa.
Mungu anateteaka kazi yake usiku na mchana. Ambia voisin vingine funga hii. Bibakie entre weye na si mnaomba macho ya kiroho. Mungu akikupatia macho ya kiroho na huku akusema sema. Hivi unafikiri humu watu wote wiko sawa? Ukifunguliwa macho, ukiona hauna mission, jikaze sana kusaidia mwenye iko na mission aiaccomplir. Mu maisha ya kiroho wala ya kimwili, kila mtu iko na saison yake na kila mtu iko na siku yake ya kubarikiwa. Na kushauria, ukipenda ubarikiwe, furahia baraka ya mtu mwingine. Nalo bango na lingala so lingi Nzambe apambola yo yekola kolinga mabaraka mapamboli. Kuna mtu mwenye hata unachukia baraka yake itakuwa yako. Jifunze kufurahia baraka ya mtu mwingine. Bo, usiona hapa mwa chorale ya Even au Goshen au chorale ya mama. Niende kwa mama. Kuko wanakuwa kwa microphone. Na wakiimba unasentir ke hapa balifanya repetition. Mais kuko ligne ya kufata. Hayakuwa ku microphone. Mais banakuwa tu mu rythme. Aba ndio kutambia Mungu hata tuko ku microphone tunafurahia tu vyako. Na tunaitika kama bale wenye biko pale ni wakati yabo. Mtu akiwa na neema zaidi yako, itika neema yenye mwenzako iko nayo, hautakufa. Ambia jirani, ukiniitika hautakufa. Makonferensi ngapi tunaorganizaka hapa Kongo, nje ya nchi, hapa Goma, banatia ba orateur na mimi bananitia ba orateur, mimi nahubiri. Benzetu wanasema utamaliza wewe peke. Nauliza ule mzee pourquoi, anasema tunasikia sonjo kuna nyota ya hii programu. Utashikaza haina kuma na kushinda, utazaraulika. She tulifanya hii makorali mamia hatukuimbishaka hata. Mimi nilikuwa nafikiri baba nipendake. Kumbe wananihurumia kutokana na ubovu. Eske nyinyi mnajua mwa kanisa tu kuko mtu mwenye hayafurahiaka utape mwingine. Dada anakuwa kiana sema yana. Ujue yona tu migulu. Ni wakiana. Ule fini wakiana sema yana kuvimba vimba. Kiote huko nyuma kiko hivi. Unaweza tafuta kuvimba vile unaenda kufia msale operation. Kuko mwenye Mungu alishavimbisha yeye peki. O fulani anaimba sasa, kuna ni instrument. Hii haisaidi yake mtu. Kwanza kama hauyue imba, omo imbe bila microphone. Shi tuliimba mwa microphone hii. Tulisaraulika ndugu zangu. Uko na kia na note kunyumba. Unatoka nao kunyumba la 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 la. Unafika pale Mokozi we. Ha? Unaona abanichuki yake, lakini minjo sina hii karama. Kumbe mwenye iko nayo ni mfurahie. Mwekipe ya football mwenyana ya zaka ni huyu. Me kila mtu atacelebrate. Kila mtu. Na ukipenda uvunjike mfootball, ubakie na balo wepeki. Ndio maana wanapasaka kupase haiko kusema tuyaze, ni kuogopa kuvunjika. Kamata. Ndio maana ukibarikiwa pase mwingine ile baraka, usivunjike we peke. Nipe amen zaidi ya pase yako. Mjifunze kupase.
Hii roho ya kufurahia baraka ya mwingine ni roho ya upendo. Kuokoka ni kukuwa na roho ya upendo, esprit ya amour, esprit ya amour. Shipeke tunaweza hapa, mnaingia maelfu ya watu, 6000 personnes, ikitolea kila mtu $1, kila mtu akiwa na $1, tuipatie mtu mmoja, itakuwa ngapi? $6000. Makanisa mingi hapa, sitaki niwaambie majina, habana Mungu. Mungu hawezi kutendea mwenzako kioneza mtendea kenye uko nakyo unatendea mwenzako. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Maana yake kenye kinawezekana kwa wanadamu, Mungu akifanyake. Geukia voisin, mwambie nipe zeziko, mwambie pale tu nipe zeziko, nipe hai, tikisa hai, mwambie nipe zeziko. Mulombe hazo kwa kinguvu, tosha mfuko, msiambiane memupane. Bashapatia nani? Nani bashapatia? Ndio maana sasa unataka kala mkanisa uko naangalia usikale karibu ya piankere. Kuko watu wenye ukikala karibu yake ni mihali tu. Upendo. Ukienda Uganda au ukifika Afrique du Sud, adui ya Kongole ni Kongole mwingine. Sijui kama tulumbiwaka. Tabia ya Kikristo ni mapendo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu hata kuwaka fort chaque jour na mtu hata kuwaka faible chaque jour. Mama yake ya faiblesse usimuue, un jour atakuwa fort. Esprit ya amour. Nilikwambia siku moja huko natembea hapa, ukikwala kumgulu, kiuno njo ya kwanza kuvunjika. Kiuno inashuka inaambia makamasi usikawii. Makamasi inaambia yasho toka. Yasho inaambia machozi uko wapi, uko wapi? Banaambia kinywa puliza. Kinywa naanza. Banauliza mtu nini? Kinywa nasema bongo. Mimi nalumia. Kilonde kwa hapa? Kilonde kwa wapi? Manake magumu ya huyu ni magumu ya mwingine. Mimi makanisa ya leo, ukipata shida, hey, nilibilotaka oh Mungu utawamaliza wote hadharani. Mimi nauliza hivi, mfaiblesse ya mwenzako wala mwesheke za mwenzako unaprofite na nini? Unaprofite na nini? Mwenzako ashapata fiancé wa kumuoa, unaanza kana tuma information atakoa wenjabuka to wewe unapashwa yua bali mpenda na mimi niko hapa, pourquoi nimvunjie vyake? Tabia za Ukristo, roho ya upendo haiko. Nikupe example, na hii kitu niko naisema ma conference. Najua mkarakteri ya Ukristo muko esprit ya grandeur, parce qu'il est écrit dans sa parole, avec Dieu nous ferons des exploits. Donc c'est possible pamoja na Mungu tufanye makubwa. Mais question yangu ni hii, mtu akifanya makubwa huku tunaiatribue yote kwa shetani. Unapata nguvu wapi ya kuazia mtu ni mchawi na haiko mchawi? Unaipata wapi? Kwa nini mnaamini kwenye uchawi? Nilisema kustadi, nilikuwa nahubiri Bukavu, ingelikuwa bulozi inakuwaka na nguvu kama ekipe ya Ijwi njo inayeva kupe au ya Kamituga au ya kuma village. Mais buchawi haina hata nguvu. Pourquoi tusijenge neno upendo ya kuamini kama Mungu naye anaweza inua mwenzetu kwa viwango vya juu zaidi? Na ukijenga upendo, hawezi kuwa mtu wa kuweka hasira miaka. Nimalizie kwa ile mfano, couple moja nilisikia témoignage yake nikalia machozi. Bwana ni colérique, ile roho ya colère njo ya Bwana. Na bibi alikuwa anagonjwa asthme, bakakwaruzana. Hamwezi ishi pamoja bila kukwaruzana. Hii mabitanda ya hii siku haiko saa ya zamani, kitanda ya munene zaidi. Bwana akikuwa na hasira, andala ukale kambao, hataki hata. Bibi wakati alisikia iko monte sana, asma ikatomboka, akaanza kamata kale kama mashine kakumsaidia ku réanimation, nguvu ikaanza isha, akakamata mkono ya bwana yake, bwana iko toka, kajifunika. Bibi alichoka akakufa. Bwana akalamka asubuhi ayue kitu, akamwona tu analala pale, akuya kama anakufa, akajendea kukazi. Ye ule kukazi kule anasikia, nirudie kwanza. Ufika anauliza mtu wa kazi, mama yako yuko wapi? Sasa angali mchumba, sababu gari yake haikutoka. Mchumba depuis jana. Kwenda kuona maiti inaanza haribika. Sasa amefungwa juu ya roho ya hasira, hasira ya kipumbafu ndio ilifanya mtu anaenda pigania fiancé. Kochi ma esprit ya kiburi, mtu anasema betanga betanga, niuwe, nipige nipige. Roho ya hasira. Kocha alimpiga fasi kwenye damu inavuia mkichwa. Garçon wa heshima anazikwa leo. Upigane juu ya mwanamke. Kwa hao wanawake wako wengi saa wali. Upigane juu ya mwanamke. Anakukatala, una insiste. Hasira inafukuza upendo. Hasira inafanya mtu aseme mbaya. Na shetani akishajua kama uko wa hasira, atakuwa na kuharibishia programu zote kila siku. Utakuwa unaingia mkanisa, unachomoka, nikala ukiti yako, mtu mwingine anakia anachomoka na kuangalia kwa maana kufanya hivi. Juu tu utoke usimalize ibada. Na nikaomba Mungu anisaidie na ile roho ya hasira. Mungu atusaidie. Upendo irudi kanisani. Que Dieu nous bénisse. Tushimame tuombe Mungu.